Taasisi hizi zinatakiwa ziwe wezeshi, facilitator, na zisiwe za kudhibiti kinzani, frustrate wafanya biashara, wadau, wachimbaji na wanaoongeza thamani katika sekta hii ya madini. Kwa hiyo wito wangu kwanza ni kuhakikisha majukumu yetu yalenge kuwasaidia, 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 kuwasaidia. Swala la amekosea, manake na sisi lazima tujiulize, kwa nini huyu mfanyabiashara, huyu mchimbaji mdogo amekosea mpaka akaenda kuchimba dada yule wa Consolata kwamba ameweka lile shimo, lile duara kwenye eneo ambalo sio lake. Maana yake na sisi kama sekta, taasisi zinazosimamia sekta ya uchimbaji hatujatimiza wajibu wetu. Kwa hiyo maana yake tusingependa kuona wanakosea, na watakosea kwa sababu hatujatimiza wajibu wetu kuwaambia taratibu na kanuni za uanzishwaji wa biashara mbalimbali ikiwemo uchimbaji wa madini katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo tuhakikishe tunaendelea kuwapa elimu kwamba kama mchimbaji mdogo, wakati au mkubwa, taratibu na kanuni na sheria ambazo tumejiwekea wanazielewa, ili tusifikie sehemu ya kuwapa adhabu, kuwaadhibu, faini na kadhalika. Kwa hiyo kwanza tuhakikishe tunaepuka kufikia huko, kwa sababu moja, tunawakatisha tamaa, tunawarudisha nyuma wachimbaji wadogo ambao wakati mwingine wamewekeza fedha nyingi sana, muda na rasilimali nyingi ambazo wangeweza kuweka vizuri sehemu nyingine, au hata kama ni katika sekta hiyo hiyo, lakini akiwa na uelewa mzuri. Kwa hiyo tuwasaidie kuhakikisha rasilimali ndogo na muda wanaotumia wautumie kwenye maeneo sahihi ya kuhakikisha yanakuwa na tija kwao, lakini kwa taifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo taasisi zetu zote, Tume ya Madini, tutimize wajibu wetu. Nimesema vizuri sana, changamoto kubwa ni elimu, advocacy. Watanzania wengi sasa wameamka, na kwa sababu rasilimali hizi hasa kwenye sekta ya madini, wachimbaji wadogo mchango wao ni mkubwa sana kuliko tunavyofikiria. Kwa hiyo ni vema sasa tuhakikishe tunawasaidia wachimbaji wadogo kwa namna ya pekee. Na bahati nzuri, ndugu zangu, wachimbaji wadogo wengi ni Watanzania, ni wawekezaji wa ndani. Sasa tusipowalea tutaendelea kuona makampuni makubwa ya nje, na sisi tungependa hawa wachimbaji wadogo tukiwawezesha, tukiwasaidia wakue, wawe wakati, lakini pia baadaye wawe wakubwa, kwa sababu maana ya kuwa na rasilimali za madini hapa Tanzania haitakuwa hatutaweza kuifikia maana hiyo kama tutawasaidia hawa ili wakue. Tunapoona makampuni makubwa kutoka nje, maana yake walianza kuwa wadogo huko kwao, wakalelewa, wakawezeshwa, na ndio maana sasa wanatoka na ule uzoefu waliokuwa nao kule, wanakuja kuwekeza huku kwetu.
Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara ameelekeza taasisi ambazo zinahudumia wafanyabiashara na wawekezaji kuhakikisha tunawawezesha badala ya kuwa kikwazo kwao katika utoaji wa huduma ambazo tunazitoa. Kwa sisi kama Brela tumejipanga kuwawezesha wadau wote wa biashara nchini, ambapo huduma zetu kama nilivyosema zinatolewa kwa njia ya mtandao, tukiamini kwamba popote alipo mdau wa biashara anahitaji huduma za Brela anaweza kuzipata. Lakini pia tunawafuata wadau wetu popote pale walipo ili kuhakikisha tunawaelimisha. Tunaamini kwamba sio wote wanaweza wakatufuata katika ofisi zetu. Kwa hiyo tunawafuata wadau wetu mikoani, wilayani ili kuwaelimisha na kuwaelezea faida ambazo zinatokana na kurasimisha biashara ambazo wanazifanya au wanategemea kuzifanya. Kwa hiyo tunatekeleza maagizo hayo kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara kwamba tuwafuate, tuwawezeshe na tusiwe kikwazo katika kuwasababishia vikwazo mbalimbali wadau hawa wa biashara. Kwa sisi tunatekeleza agizo hilo, lakini pia tunatoa elimu kwa kupitia vyombo vya habari. Kama mnavyofahamu, tunaongea na vyombo vya habari mbalimbali ili kutoa elimu iwafikie popote pale walipo, kwa kuwa nyinyi ndugu zetu vyombo vya habari, nyinyi ndio daraja kati ya huduma tunazozitoa sisi na kuwafikia wadau popote pale walipo.
Na mradi wa kupeleka umeme katika maeneo ya wachimbaji wadogo, mradi huu una jina la Small Mining Project. Unafadhiliwa na REA na mkandarasi ni OK Electric na Electronics Services. Utahudumu mikoa ya Mwanza, Geita, Simiyu, Mara, Kagera. Gharama ya mradi ni bilioni 18 na mkandarasi ameshaanza na utafanyika kwa muda wa miezi 18. Maeneo 35 yaliyo mengi ni ya wachimbaji wadogo yatanufaika na mradi huu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.